Mfano mmoja wapo ni daftari. Daftari ni moja ya mashine kwa sababu inahifadhi data kwenye kila page, na wewe unavyoamua kufungua page ya kwanza, ya pili au ya tatu na ukakuta information, ndivyo kompyuta zinavyofanya kazi, ndivyo algorithm nyingi zinavyofanya kazi. Kwa hiyo ukifungua page ya pili, daftari haliwezi likadanganya likakupa content za page ya tatu kwenye page ya pili, lakini haimaanishi kwamba daftari liko more intelligent, ila wewe utakuwa unaenda nalo vizuri utakapokuwa kwenye nafasi yako nzuri ya kuwa mfungua peji mzuri na namna ya kutumia kilichopo kwenye zile peji. Kwa ndivyo artificial intelligence ambazo zipo na namna ambavyo tunaweza tukakabiliana navyo. Sasa bila kuchelewa, labda James unaweza ukatupa kifupi sana
Ndio.
Fursa chache ama idea mbili ama tatu ambazo mfuatiliaji wa hii session anaweza akatumia akajinufaisha kifedha. Na labda ni clarify kwenye kujinufaisha kifedha, hatumaanishi kwamba uanze kwenda kutafuta.